Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma na inahusu kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kudhibiti na kupinga matumizi ya dawa za kulevya tarehe 26 Juni. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anatoa mwelekeo wa namna ambavyo wamejipanga kudhibiti njia za kupitisha dawa za kulevya pamoja na wakulima wanaojihusisha na kilimo cha bangi katika mkoa wa Dodoma.
Tarehe 26 mwezi Juni, siku ya Jumamosi, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa mgeni rasmi kwenye kuhitimisha kilele cha wiki ya maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kupambana na dawa za kulevya. Kilele na sherehe na shughuli hizi zitafanyika kwenye viwanja vya Nyerere Square katikati ya jiji la Dodoma, na kauli mbiu ya maadhimisho itakuwa ni kuelimisha, tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya, kuokoa maisha. Ni fursa pia kwa wazazi kuweza kupata nafasi ya kufika kwenye viwanja hivyo ili tabia hizi ambazo zinajitokeza miongoni mwa familia zetu sisi wa Tanzania, mzazi aweze kupata elimu ya utambuzi, hata namna ya kumtambua mtoto ambaye anaanza hata tabia hizo za kujiingiza kwenye aidha utumiaji wa madawa, lakini na namna nyingine ambayo mwisho wa siku inakuwa na madhara kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii, lakini ngazi ya mtoto mwenyewe. Tutaona namna ambavyo kliniki zinazotoa huduma, lakini na namna ambavyo wahanga na waathirika wala ambao wamepita kwenye safari hiyo, kwenye maisha hayo. Kwa ni fursa nzuri sana kwa wazazi, lakini fursa nzuri pia kwa vijana kuwaona namna ambavyo vijana wenzao ambao wangeweza kuwa nguvu kazi ya familia, nguvu kazi ya jamii, nguvu kazi ya taifa, namna ambavyo kutumiwa au kutumika kwenye madawa ya kulevya kumewafikisha kwenye maisha ambayo ni nje ya ndoto na njozi ambazo ama wao wenyewe walikuwa nazo, ama familia zao zilikuwa nazo, ama jamii ilikuwa nazo. Hali ya madawa kwenye mkoa wa Dodoma na maeneo mawili hayo uliyoyataja ya Kondoa na Mpwapwa kuwa na eneo moja kwa ajili ya kilimo cha bangi, lakini eneo la pili kuwa lango. Nadhani ile lango ni kwa sababu ya Kondoa ni moja ya wilaya ambayo ina faida kupakana na mikoa ambayo mwisho wa siku Babati, Arusha unavuka kwenda kule ambako sehemu kubwa mirungi na dominate kama eneo, kitu ambacho wanakifanya. Na sisi kama mkoa tunahitaji kushirikiana na Tume ya Dawa za Kulevya ili tupate approach ambayo ni sahihi ya jambo hili kuondokana nalo. Tumefanya uapisho wa madc ambao pia ni wenye viti wa kamati za usalama kwenye maeneo yao, na mwarobaini na suluhisho zuri kwenye jambo hili naamini ni pale ambapo sisi serikali za mikoa na wilaya, kwa maana kupitia kamati zetu za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, tukishirikiana na wenzetu wa tume, naamini kwamba vyombo vyetu lakini na tume wana namna nzuri ambayo watatushauri ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na hasa kwenye swala la bangi, manake ni kwamba vile vijiji ambavyo vinalima, manake bangi hailimwi kwenye wilaya kwamba ni mahala, manake kuna kijiji ambacho kina watu, ni kitongoji, kina viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji, namna ya kufanya engagement ya pamoja ili tuweze kukabiliana nalo. Lakini kwenye eneo la lango la Kondoa ni swala pia la uaminifu wa vyombo vyetu vya usafiri, namna ambavyo pia elimu hii, ndio maana tukasema media mtusaidie kupeleka hii elimu. Hatuna namna ya kuskani magari yote yanayopita, maana mwisho wa siku mambo ni ya kibinadamu. Mwingine achukua mirungi anaweka kwenye begi lake, na uwezo ukaanzisha upekuzi pale stendi kwamba kila begi hapa tunaomba tulifungue, lakini tungehitaji tuweze kushirikishana madereva wetu, makondakta wetu, lakini na vijana wetu, kwamba mwisho wa siku jambo hili likibumbuluka ukakamatwa, maana ni kwamba umeriski maisha yako. Kwa tutakuja kwenye kutafuta namna nzuri, lakini Abel na ninyi wenyewe wanahabari, kama kuna mawazo ambao ninyi mnadhani kwamba RC tungehitaji pengine na sisi tuwe sehemu ya suluhisho hili, sisi kama ofisi tuko tayari na niko tayari kuwashirikisha, na hata kama mtaona kwamba kupitia forum zenu pengine itakuwa ni sehemu nzuri ya engagement kupeleka awareness kwa watu, sisi kama ofisi ya mkoa tuko tayari.